Kufa siku zote za maisha yake.
Ewele peti ayo shoot yani. So yo shoot.
Shishi yeye.
Siku zote za maisha ndugu, dhambi haziwezi kukusaidia kitu. Mpende Yesu tu ndugu, kwani ndani ya Yesu mna amani na faraja.
Eh?
Acha dhambi zako wewe, acha wewe, kumbatia Yesu maishani mwako, ishi na Yesu,
Wewe
ishi na Yesu. Uko mbinguni tutacheza cheza na kuimba naye milele mbinguni, tutacheza na Yesu, haleluya.
tutacheza kuimba mbinguni, tutacheza sisi sote.
Katika maisha kuna njia mbili ya mauti na uzima, na wakati wa koma Biblia husema kwamba kutatengwa mbuzi na kondoo, mbuzi mkono wa kushoto na kondoo mkono wa kulia wa Yesu. Sasa mbuzi ni marafiki wa dunia, wapendao anasa za dunia, wamekwisha hukumiwa
Temo lo chata imo.
hadi sasa wanangoja moto wa milele, wa milele, wa milele, moto wa milele. Na kondoo ni watakatifu wasiopendwa kamwe na dunia, ambao watu wa mwili wanawachukia sana, ila Mungu anawapenda zaidi.
Ye? Ye? Mucho.
Wanachukiwa na dunia. Hawezi tena mtu anakata kabisa kuwana, yani yeye na Yesu ni bega ni bega kwa bega. Sasa hawa nguruwe ni uchafu tu, fitina, chuki, kuwana, usharati na mashauri mabaya, watu wabaya wanaambatana na shetani siku zao zote za maisha. Acha dhambi wewe, ambatana na Yesu siku zote za maisha yako, siku zote uwe na Yesu, siku zote za maisha yako, siku zote uwe na Yesu.
Siku zote, siku zote mama, siku zote wewe mama, kubali wewe
Kubali kuongozwa
Yesu,
na Bwana milele, ambatana na Yesu siku zote za maisha yako, ambatana na Yesu siku zote uwe na Yesu, ambatana na Yesu siku zote za maisha yako, ambatana na Yesu siku zote uwe na Yesu.
Yesu mama ambatana uzima wa siku hiyo
Siku hiyo itakuwa shangwe milele mbinguni, siku hiyo itakuwa raha na kucheza cheza mbinguni.
kweli, siku hiyo wewe, siku hii
Siku hiyo itakuwa shangwe milele mbinguni,
shangwe mbinguni, kweli siku hiyo